Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jukwaa la Ushirika ni chombo ambacho vyama vyote vya ushirika mkoa wa Mara vilikubaliana na kuamua kuanzisha rasmi mwaka 2022, ambapo uzinduzi wake unafanywa leo na wewe mkuu wetu wa mkoa wa Mara. Jukwaa hili ni sauti ya vyama vyote vya ushirika vya mkoa huu katika kutambulisha mafanikio na changamoto mbalimbali zinazokumba vyama hivi, lakini pia uwanja unaotumika kuujulisha umma wa Watanzania mchango na kazi nzuri inayofanywa na sekta ya ushirika katika kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. 2. Dira ya Jukwaa la Ushirika mkoa wa Mara. Mheshimiwa mgeni rasmi, dira ya jukwaa hili ni kuwa chombo endelevu cha ushirika kinachotambulisha maendeleo ya ushirika katika mkoa wa Mara, kitaifa na kimataifa. 3. Hali ya ushirika mkoa wa Mara. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya ushirika mkoani Mara ipo kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa takwimu za kuishia tarehe 30 Aprili 2023, kuna jumla ya vyama vya ushirika 305 katika mkoa wetu, ambapo kati ya hivyo vyama vya ushirika wa mazao ni 219, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo ni 38, vyama vikuu ni vitatu, vyama vya ushirika wa uvuvi 17, vyama vya ushirika wa madini 14, vyama vya ushirika wa umwagiliaji viwili na vyama vya ushirika wa aina nyinginezo ni 12. Wanachama, kuna jumla ya wanachama 46,264 katika vyama vyote vya ushirika mkoani Mara, ambapo wanaume 30,172 na wanawake ni 16,092. Leseni kwa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Jumla ya SACCOS 20 kati ya SACCOS 38 zilizoko mkoani Mara zimepatiwa leseni ya kuendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo ya fedha namba 10 ya mwaka 2018 na kanuni zake za mwaka 2019. Katika hivyo, vyama vilivyopata leseni ya daraja A ni 19 na daraja B ni chama kimoja. Vile vile vyama 18 vipo katika mchakato wa kupatiwa leseni. Hivyo kwa vyama ambavyo havijaonyesha nia ya kuomba leseni vipo katika kusudio la kufutiwa usajili. Hali ya mitaji na mikopo katika SACCOS. Kwa takwimu za Februari 2023, SACCOS zina jumla ya wanachama 15,897, hisa zenye thamani ya shilingi milioni 926 na 102,405, akiba zenye thamani ya shilingi bilioni 5 95 milioni na 278,739 na amana zenye thamani ya shilingi milioni 191 na 760,148. Pia zimewezesha utoaji wa mikopo yenye gharama nafuu yenye thamani ya shilingi bilioni 22 milioni 410 40,276 na kiasi cha shilingi milioni 18 milioni 576 laki 968,570 kimekwisha rejeshwa. Hivyo SACCOS hizi zinamiliki mali takriban zenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 670 na laki 618,523. Uzalishaji na ununuzi wa pamba na kahawa kwa AMCOS. Kwa ununuzi na uzalishaji wa pamba na kahawa kama mazao makuu ya kibiashara katika mkoa wa Mara kwa msimu wa biashara 22/23, jumla ya kilogramu milioni 6 laki 9 88,291 sawa na tani 6,988.291 za pamba na kilogramu 848,493 sawa na tani 848 za kahawa zenye thamani ya shilingi bilioni 268 milioni 886 na laki 682,720 zilikusanywa na kuuzwa kupitia AMCOS. Hali ya ukaguzi wa COASCO kwa vyama vya ushirika. Kwa ukaguzi wa mwaka 2021, jumla ya vyama 47 katika mkoa wa Mara vimefanyiwa ukaguzi na shirika la ukaguzi wa vyama vya ushirika Tanzania COASCO. Kati ya hivyo vyama vilivyopata hati safi ni 6, hati yenye mashaka ni 17, hati isiyoridhisha ni 22 na hati mbaya ni vyama viwili. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia jukwaa hili tunatarajia kufanya yafuatayo. Kutokana na uwekezaji wa vyama vya ushirika kumewezesha kutoa nafasi mbalimbali za ajira na misaada ya aina mbalimbali kwa jamii inayozizunguka, mfano tripu za mawe na michanga kuwezesha ujenzi wa shule iliyofanywa na Ujamaa SACCOS wilayani Butiama. Uongozi wa jukwaa umefanikiwa kuandaa vyema jukwaa la mwaka huu kwa kushirikiana na vyama vya ushirika na wadau mbalimbali. Vyama vya ushirika vimeendelea kuzingatia sheria, kanuni na miongozo katika utekelezaji wa shughuli zake, lakini pia kulipa kodi na tozo mbalimbali za serikali, hivyo kuendelea kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Vyama vya ushirika vimeendelea kuwa na mahusiano mema na ushirikiano wa karibu na wa dhati na serikali, chama tawala na sekta binafsi katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku kama vile TCDC, halmashauri za wilaya, manispaa ya jiji, TRA, TAKUKURU, COASCO, mabenki, makampuni ya mawasiliano na kadhalika. Vyama vya ushirika kupitia Chama Kikuu cha Wakulima wa Mara wameweza kuwahudumia wakulima wa mkoa wa Mara kwa usambazaji wa miche ya kahawa na pembejeo za ruzuku, mbolea. Vyama vya ushirika wa fedha SACCOS vimewezesha ustawi wa kiuchumi na kijamii kwa wanaushirika kwa utoaji wa mikopo yenye gharama nafuu. Tumewezesha pia udhaminishaji wa mali za kilichokuwa Chama Kikuu Mara Cooperative zenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 141 laki 358 elfu na kukabidhiwa mali hizo kwa vyama vikuu kwa maendeleo ya sekta ya ushirika. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa linazo changamoto zifuatazo. Moja, upungufu wa maafisa ushirika katika halmashauri zetu, hivyo kuathiri masuala mazima ya usimamizi wa vyama vya ushirika. Maeneo mengi ya vyama vya ushirika kuvamiwa na watu binafsi na taasisi zingine, hivyo kupelekea migogoro ya mara kwa mara inayodumaza maendeleo ya sekta ya ushirika katika mkoa wetu. Mitaji midogo ya vyama vya ushirika imeathiri usimamizi na uendeshaji wa vyama hivyo, kuathiri uwezeshaji, uwekezaji wa wenye mitaji na pia kupelekea kutopatiwa mafunzo yanayoendana na mabadiliko ya usimamizi wa vyama kwa wakati na kuwa kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya sekta ya ushirika katika mkoa wetu na nchi kwa ujumla. Mikopo chechefu kutokana na urejeshaji mbovu wa mikopo usioendana na mikataba ya mikopo sambamba na udanganyifu unaofanywa na baadhi ya wakopaji wakati wa hatua za awali za ukopaji inayopelekea kudumaza sekta ya ushirika wa kifedha katika mkoa wetu. Migogoro ya vyama vya ushirika iliyowasilishwa katika mamlaka za kiuchunguzi huchukua muda mrefu pasipo kutolewa majibu, hivyo kudidimiza ustawi wa maendeleo ya sekta ya ushirika katika mkoa wetu. Ubovu wa miundombinu ya umwagiliaji katika skimu ya umwagiliaji pamoja na uchakavu wa miundombinu ya masoko ambayo inaathiri swala zima la uanzishwaji wa mifumo ya stakabadhi ghalani. Kasoro nyingi katika usimamizi wa masoko yanayoshughulika na mazao ya vyama vya ushirika hasa kwenye zao la pamba na mazao ya Kuchafuliwa kwa taswira ya ushirika kunakosababishwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika wasio waaminifu na wahadilifu wanaofanya matendo ya wizi na ubadhirifu, hivyo kuathiri maendeleo ya sekta ya ushirika katika mkoa wetu. Ushirika pindi wanapokuwa wanashughulikia mambo mbalimbali ya vyama vya ushirika. Mgongano wa kimaslahi, conflict of interest, kwa baadhi ya wadau waliokabidhiwa madaraka katika sekta ya ushirika wenye maslahi yanayoshabihiana na shughuli za ushirika, hivyo kukinzana na sheria ya ushirika na kupelekea kudidimiza maendeleo ya sekta ya ushirika. Uwepo wa baadhi ya vyama vya ushirika ambavyo vimeshindwa kukidhi matakwa ya kisheria, hivyo kupelekea kufutwa katika daftari la mrajisi. Sita, shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi na washiriki wote wa jukwaa hili, kwa mara nyingine tena tunapenda kutoa shukrani za dhati kwenu kwa kushiriki nasi katika tukio hili muhimu kwa sekta ya ushirika katika mkoa wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awabariki. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kampuni ya mawasiliano ya Tigo, Benki ya Azania na mkurugenzi wa Rorya kwa michango yao ya hali na mali waliosaidia kufanikisha maandalizi ya jukwaa hili. Pia tunaishukuru Ofisi ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini, makao makuu, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa, Ofisi ya Mrajisi Msaidizi wa Vyama vya Ushirika Mkoa wa Mara, Mamlaka za Serikali za Mitaa, Chuo Kikuu cha Moshi, wakaguzi wetu TOASCO na wadau wote kwa ushirikiano na wa dhati waliotupatia na wanaendelea kutupatia katika kukuza na kuimarisha sekta hii ya ushirika. Kwa umuhimu wa pekee kabisa, tunavishukuru sana vyama vyote vya ushirika vilivyopo katika mkoa